Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni
Ya usitishaji wa vita kati ya Israeli na Hamas. Usitishaji wa vita wa Israeli na Hamas, nadhani bado ndio ulimwengu umesimamia hapo, kwa sababu still hatuna majibu wala mwelekeo. Yani kuna kitu kimoja unatakiwa ujiulize kama kweli vitu viko sawa, kuwa washirika wawili ambao ni Israeli na Marekani ambao ndio wanaendesha vita Gaza, yani wao ndio wanaendesha vita Gaza, eti wapo kwenye meza wanajadiliana jinsi ya kumaliza vita ambayo wao wanapigana wakiwa upande mmoja. Umeelewa hii? Kuwa yani wao wawili ndio wenye vita na wao ndio wanashiriki kwenye vita na wao ndio wanapigana kwenye vita dhidi ya upande mwingine, lakini wao eti ndio wapo kwenye meza wanajadili jinsi ya kumaliza vita vizuri, kwa sababu wao ni watu wanaopenda amani na wanataka amani. Yani wanaangalia utaratibu mzuri wa kuwasaidia watu wa Gaza ili haya yaishe, ili waweze kufikiwa na chakula, ili waweze kuishi, ili wawe na mustakabali wao wa maisha. Hawa wawili ndio wanaangalia hilo swala. Jamani, hivi dunia imestack wapi au imegota wapi? Hapo ilipokwamia ni wapi? Kwa sababu tunaishi kwenye dunia fake ambayo haina uhalisia wowote wa kile ambacho ni halisi. Yaani dunia tunayoishi ni dunia feki ambayo haina uhalisia wowote wa uhalisia wa ulimwengu. Vipi wanaoamua kuhusu vita ya Gaza wawe ni wale wanaofadhili vita ya Gaza? Yaani kuwa Israeli anapigana na watu wa Gaza akisaidiwa kwa usaidizi wote na Marekani kwa kila kitu, huku Marekani akifadhili kwa fedha, akimlinda Israel kwenye majukwaa ya kimataifa kwa ajili ya kumlinda ili asiweze kudhuriwa na wengine, na maamuzi yoyote atakuwa kinyume cha Israeli yeye atamlinda. Halafu Israeli na Marekani wanakutana kwenye meza ya mazungumzo ya kumaliza mzozo ambao wao wamo ndani yake na wao wanashiriki na wao wana lengo moja, yani kutimiza malengo yao, halafu wao ndio wanakuwa. Sasa hapa tunaweza tukasema hivyo, lakini tuulize walitakiwa wawe kuwa na nani? Tunaangalia upande wa pili, kina nani wa upande wa pili ambao walipaswa kuwa wapo hapa? Sasa ni kile ambao wa upande wa pili ambao walipaswa kuwa hapa. Kama sio Arab League kuwa hapa, basi tungeona kitu kingine kinaitwa jumuiya za kimataifa ambazo zilipaswa zisimame upande wa pili hapa kuwa, kwa sababu kama mjadala wa kumaliza vita ungekuwa sio wa Marekani na Israeli, umejumlisha watu wengi. Kama maamuzi ya kusitisha vita yangekuwa yanasubiriwa yale ya Doha kutoka kwa wapatanishi, hapo tungeona. Lakini tunaenda kwenye maamuzi ya utashi. Yani haya maamuzi ya usitishaji vita yatakuwa ni utashi wa Donald Trump na Netanyahu, yani kuwa wao wakisema. Sasa kama usitishaji ni wa utashi, Hamas wanataka dhamana ya nini? Kwa sababu hawa wenyewe wanasitisha kwa sababu wametaka, sio kwa sababu eti wamekubaliana na kile ambacho upande mmoja wamekiomba. No, hawa wamesimamisha kwa sababu wametaka. Kwa hiyo ni utashi wao wa kumaliza hili ndio umewapelekea kuwa huu ni utashi wa kwetu, tunafanya kwa sababu tunataka kufanya hiki kitu. Sasa katikati ya hili kuna taarifa moja iliandikwa na vyombo vya habari vingi vya Kiarabu. Nimeiona kuanzia juzi, jana, imeandikwa na vyombo kadhaa vya Kiarabu ambavyo vikinukuu taarifa ambayo imenukuliwa na vyombo vingine pia, ikitaja kuwa kiongozi wa Syria Ahmad al-Sharaa alikuwa na mazungumzo na maafisa wa Israeli kule Abu Dhabi. Yani Kiongozi wa Syria Ahmed al-Sharaa alikuwa na mazungumzo na Israeli, mazungumzo yaliyoandaliwa na Abu Dhabi. Kuna wakati unashindwa kuzungumza uanzie wapi uishie wapi, kwa sababu kuna vitu ambavyo unaviona sijui vinakwenda vipi, kama vitu haviko sawa. Yani kuna vitu haviko sawa. Kuna kitu kimoja ambacho wafia Israeli huwa wanadhani ni tisho. Unapozungumza mfano kusema kuwa Irani anafadhili makundi ambayo yana lengo la kuifuta Israeli kuwepo wake, yani kuwa Iran ni tishio la uwepo wa Israeli. Tukisema Israeli ni tishio la uwepo wa Palestina inakuwa iko sawa, kwa sababu Irani nje ya kauli hatujaona vitendo vya kuifuta Israeli, lakini Israeli kuna kauli na vitendo vya kuifuta Palestina ambao viko wazi kabisa kuwa kila siku watachukua ardhi, kila siku wataanzisha makazi. Kwa nini huyu sio tishio ya uwepo wa taifa jingine? Au kwa nini huyu sio tishio ya uwepo wa jamii moja? Lakini aliye upande wa pili ambaye hajaonyesha vitendo, yeye ni tishio kwa upande mmoja. Sasa kinachokuchanganya kabisa au kinachokuvuruga zaidi kuwa mazungumzo yanafanyika Abu Dhabi katikati ya wimbi la mauaji. Saa 24 zilizopita wa Palestina zaidi ya 96 wameuawa. Saa 24 zilizopita Wapalestina zaidi ya 96 wameuawa kule Gaza. Hawa waliowaita hawa kuzungumza kwa ajili ya kuweka amani na huyu muuaji wa jamii yao, hakuna mazungumzo yanayohusu Gaza kwenye hili. Kile wanachokizungumza na kilichoandikwa na vyombo vya habari ni mambo mawili: uanzishaji wa uhusiano kamili kati ya Syria na Israeli, yani Syria kwenye mkataba ule wa Abraham, kwa sababu unajua nchi mbili ziko kwenye mazungumzo ya kina ya kuanzisha mkataba wa Abraham, ikiwemo Lebanon pamoja na Syria. Nimeona kuna picha moja ilikuwa ikitembea kwenye mitandao ya kijamii, bango lile loha, Waarabu wanasema bango lile kubwa la mtaani kule Damascus lina picha ya Ahmed al-Sharaa, halafu lina picha ya Donald Trump, halafu lile bango limeandikwa kuwa thank you Mr. President. Wanamshukuru Bwana Trump kwa kutimiza na kuwapa kile ambacho wanakitaka ndani ya Syria. Ahmed al-Sharaa, yani hiyo imewekwa vile. Syria wanafanya hivyo hali ya kuwa si tu Golan inaokaliwa na Israeli, lakini Israeli iko Quneitra. Yani ardhi aliyoichukua Israeli toka kudondoka kwa Bashar al-Assad ni kubwa zaidi kuzidi Israeli aliyoikalia kwa miaka 50 kule Golan. Yani amekwenda ndani zaidi na hayuko tayari kuachia hayo maeneo. Anasema hawezi kuachia hayo maeneo hata kama kutakuwa kuna mazungumzo. Sasa haya mazungumzo yanazungumza vitu viwili. Wanazungumza kuhusu kurudi kwenye mkataba wa Abraham. Mkataba wa Abraham ni ule wa Donald Trump aliyoingia Imarati, ndio maana amekuwa mwenyeji, aliyeingia Morocco, aliyeingia Bahrain. Ule mkataba wa 2020 kuwa Syria na yeye aingie kwenye mkataba wa Abraham kwa kutambuana na Israeli. Sasa hapa kituko ni kimoja, kuwa si tu kuwa Syria itatambua ile milima ya Golani kuwa ni mali ya Israeli, lakini Israeli itamega baadhi ya maeneo ya Syria, na Syria wanatakiwa wakubaliane na hilo kuwa imekubali kuachia ardhi yake iende kwa Israeli bila shida yoyote. Sasa mmemwelewa Ahmed Sharaa ni nani? Nilipokuwa nikiwaambia kuanzia mwanzo kuwa shida ya Syria ilikuwa ni Irani na sio mwingine, na tishio la Irani Syria pekee ndio lilikuwa linatafutwa, na anayetafutwa Syria ni Assad na Iran ndio wataondoka, wengine wote watabaki. Lakini niliwaambia mwanzo kabisa kuwa hakuna kitu kinakuja kwa bahati mbaya. Ahmed al-Sharaa hakuja kwa bahati mbaya kuwa kiongozi pale, aliandaliwa, akatengenezwa, akapikwa, akapachikwa, akawekwa aende kutimiza yale yanayopaswa kutimizwa. Ndiyo haya kuwa ataipa Israeli ardhi ya Syria, si tu Golani ambayo Trump 2018 aliigawa akasema hii kuanzia sasa ni mali ya Syria. Licha ya kuwa jumuiya za kimataifa, yani sheria na jumuiya za kimataifa zote zinakiri kuwa milima ya Golani ni mali ya Syria. Si tu jumuiya za kimataifa, Jamii zinazoishi kule Majdal Shams ambayo ndio kule Golan Heights, jamii kubwa za Waarabu ambao toka 1974 zaidi ya 70% ya watu wazima waliochukuliwa na Israel wakati huo mpaka leo wamekataa hata kubadili pasipoti zao kuzitambulisha kama wao ni Waisrael, licha ya ofa nyingi ambazo walizopewa. Walikataa, wakasema sisi ni Wasiria na tutabaki kuwa Wasiria. Umeelewa? Hii jamii ambayo kubwa inaishi maeneo haya ni jamii ya Druze ambao walikataa kabisa kuhamia upande wa pili. Sasa nje ya pale, jamii ya eneo hili la Majdal Shams au kule Golan, wao bado wanajinasibisha kuwa Wasiria, hawataki kuwa Waisraeli. Lakini kiongozi wa Syria hivi sasa yuko tayari kukata ardhi ya Syria kuwapa Waisraeli kwa kile ambacho kinafanya kuwa tunataka tutambuane. Kwa nini tusitambuane kwa kila mtu akawa kwake bila kuchukua chochote? Leo hii ukikaa hapa huku kwetu mtaani, mtu akisogeza hata hatua moja tu la ardhi ya eneo lake, oh, sijui kwanza mimi huwa nashindwa kuelewa kwa nini kuna ugomvi mkubwa sana wa ardhi. Yaani unakuta mtu ana eneo kubwa mara 20 ya mwenzake, lakini yule mwenzake akivuka hatua moja kwenda mbele, hata akaweka mti, wanaweza wakavunja ujirani na udugu ukafa kwa sababu ya hilo eneo. Vita, vurugu kubwa zitaibuka na kutokea kwa sababu ya hicho kieneo ambacho. Sasa angalia mtu anayeenda kugawa eneo la ardhi ya nchi, analikata kulipeleka upande mwingine. Shida nini? Sasa shida sio Israeli uwepo wake. Rudi kwenye hotuba ya mwaka jana, ilikuwa ni mwaka jana au mwaka juzi, kwenye mkutano wa UNGA alivyoitoa waziri wa mambo ya nje wa Jordan Ayman Safadi, alivyozungumza na vyombo vya habari, alisema kuwa Arab League, yani jumuiya za Kiarabu, Arab League ziko tayari zote, anasema nchi zote za Kiarabu, sisi tuko tayari kukaa kwenye mkutano tukakubaliana wote tutaitambua Israel kama state, lakini kwa sharti moja, Israeli iache huru Palestina na Israeli itambue uwepo wa Palestina. Kama wanakubali, sisi wote tuko tayari. Kwani walikubali? Si Marekani, sio Israeli waliokubaliana na hilo. Sasa unakaa unajiuliza kuwa vita yao inahusu nini? Vita yao hasa ni nini? Vita ni Hamas kweli? Hakuna aliyekubali hilo. Kama Iran anachosukuma kuwa ikiwa wale watu milioni 6 watapewa ardhi yao wakae waishi kwenye nchi yao, sisi hatuna uadui wowote na Israeli. Sisi kinachotutembeza kwenye haya kwenye hili ni yale maandiko na dhamira ambayo imekuwepo ya hatutaki nchi yoyote inaonewa duniani.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.